Adam, mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Katumba Azimio, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, anayedaiwa kuwa ni mganga wa kutibu watu wenye matatizo mbalimbali wakiwemo wagonjwa wenye virusi vya ukimwi, wenye ulemavu na watoto waliozaliwa na mtindio wa ubongo, amekutwa na watoto zaidi ya 15 wenye matatizo mbalimbali akiwa amewafungia ndani. Wilbrod Sumia anaarifu kutoka Rukwa.
Inanionyesha ugonjwa huu, chukua dawa hii. Mungu ndo anajua tena watakavyonipangia wenyewe.
Ni Margaret Crisat Kauzeni, mzaliwa wa kijiji cha Kala wilayani Nkasi. Kwa sasa anaishi katika kijiji cha Katumba Azimio manispaa ya Sumbawanga, akidai yeye kaoteshwa kutibu watu kwa msaada wa nduguze waliofariki dunia, huku akiongea na Mwenyezi Mungu.
Nina wagonjwa niliopewa ni watibu. Kwa kwanza ni ugonjwa wa asilika ambao ni ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kichaa. Ugonjwa wa tatu ni kilema. Nne, kipofu. Tano, bubu. Ugonjwa mmoja ambaye ni mwasilika ambaye nimemtibu na akapona. Mimi nimeonyeshwa na mizimu yangu, ina maana inanionyesha kwenye njozi nikilala.
Nilipoenda hospitalini kwenda kufungua kadi, nilipofungua kadi wakanipima, wakanikuta na virusi vya ukimwi.
Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Sumbawanga ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo imefika kwa mganga na kubaini watoto zaidi ya 15 wakiwa wamefungiwa ndani ya chumba na sebule na kuagiza wataalamu wa afya kuwapima afya ya watoto hao na chama cha tiba asili kuthibitisha kama dawa za huyo mama zinafaa kwa matumizi.
Tumekuta mazingira haya sio mazuri. Huyu mama kweli anaishi na watu wengi humo ndani, kuna hao wanaoita wagonjwa wake. Hivyo vyumba vyote watu wanalala na humo ndani watu wanajisaidia humo humo, kuna makopo ya mikojo.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ameagiza watoto hao kupelekwa hospitali kupima maradhi ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukizwa, huku akifunga kituo hicho cha huyo mama mpaka pale wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala watakapothibitisha dawa zake kuwa zinafaa.
Zina simama mpaka ambapo madaktari watathibitisha hizo dawa kupitia waganga wenzako wa tiba za asili kitaifa. Sawa, wengine wote wanachukuliwa kwenda hospitali na ndugu wa hawa wagonjwa waende nao hospitali wakapimwe na maradhi mengine yote ambayo ya kuambukiza, ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukizwa. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi daktari, mnawabeba wote hao, mnaenda nao.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.
Kistaajabu ya Musa, mtazamaji, jibu nalo wewe mwenyewe. Karibu.